Wamekuja kumsapoti president wao kwenye kinyang'anyiro hiki cha kugombea nafasi ya ubunge katika jimbo la Segerea. Wameamua kuja kumuunga mkono president, kila mtu na watu wake. Madam Godliver, kwema?
Kwema, habari yako?
Barikiwe sana.
Amina, ubarikiwe pia.
Sana.
Shukrani.
Kumbe uzuri wako sio kwenye movie tu mpaka live.
Sifa na utukufu kwa Mungu, asante.
Unafanya kazi nzuri sana.
Nashukuru, namshukuru.
Leo tumekutana hapa Vingunguti, mmekuja kumsupport rais wenu. Kabla sijaenda huko, umepokeaje furaha yako kuona wasanii wengi wa Bongo Movie wamechukua nafasi ya kugombania ridhaa kwa wananchi ya ubunge kwenye majimbo mbalimbali? Nini unaamini kimewasukuma wasanii wengi wa Bongo Movie kwenye muhula huu wa 2025?
Nashukuru kwa swali zuri. Mimi kama makamu wa rais wa Shirikisho la Filamu ninaiangalia tasnia kwa macho zaidi ya mawili, nikimaanisha kwamba ninatamani kuona maendeleo kwenye tasnia kwa mdau mmoja mmoja, kwa wana tasnia wenyewe, nikimaanisha wasanii, wazalishaji wa filamu wakienda mbele, tukifanya vitu vya ziada kwa ajili ya nchi yetu, lakini kwa ajili ya tasnia as well. Na mfano mzuri ambao ameuonesha rais wa shirikisho Bwana Rajab Amir, kiukweli ni moja kati ya hatua kubwa, kwa sababu yeye ametoka yani yupo kwenye nafasi ya urais, lakini kaamua kwenda kugombea ubunge. Kwa nini? Kwa sababu umeniuliza na kwa nini najisikiaje kusikia kwamba wasanii pia wamechukua fomu za kugombea nafasi mbalimbali kwenye serikali. Hii ni moja kati ya mwamsho mkubwa sana kwenye tasnia yetu, kwa sababu ukiangalia hapo nyuma hatukuwahi kuwa na wawakilishaji, wasemaji wa tasnia ndani ya serikali yetu, hasa katika chombo hiki adhimu cha bunge letu la Tanzania. Kwa hiyo kwanza nimeshukuru na pia nimefurahi sana kuona mwamko ulikuwa mkubwa, japo wanachama ama chama chetu cha Mapinduzi kina malengo ama kina makusudio yake, lakini pia kina mitazamo yake ambayo imejiwekea kuhakikisha wanatoa wagombea ambao watawakilisha chama, lakini pia watakuwa thabiti katika kukibeba chama katika majimbo na serikalini huko kiujumla. Kwa hiyo wale ambao majina yao yamerejea akiwemo rais wetu Rajab, nina imani kama chama kilipata imani ya kurudisha majina yao, maana yake wameona huyu mtu wamemridhia na wana imani naye. Kwa maana hiyo hata mimi ninasema hawa wachache waliorudi majina yao yaliyorudi kutuwakilisha, tunamshukuru Mungu. Na mimi pia nimefurahi na ninawainua kwenye maombi, lakini pia ninawapigia kelele sana kwa wananchi wapate kuwachagua, kwa maana watakuwa ni watu wasemaji sahihi, kwa sababu msanii kitu cha kwanza ni kukuburudisha, kukuelimisha, kukuonya, lakini mwisho wa siku anakuja tena kwenye moja kwa moja kwenye jimbo lako, moja kwa moja kukutana na wewe mdau wa filamu, lakini pia mtu ambaye unajali maendeleo ya nchi yako na jimbo lako. Huyu msanii ni sehemu kubwa sana ambaye anaweza kukusemea zaidi, si tu katika kurejesha maendeleo hapa katika kama ni kata ama wilaya ama mkoa, lakini pia kukupelekea madai yako mbele zaidi kwenye chombo cha ubunge ama bungeni kabisa, kupiga kelele ambazo zitaleta tija, kwa sababu sisi ni moja ya sauti, sisi ni kioo. Kwa maana hiyo, kama utamchagua msanii, wewe Mtanzania, kama ukimchagua msanii, basi kumbuka kwamba sauti yako itafika mbali zaidi. Kwa hiyo mimi nawapigia kura ya mdomo kwanza ya kuwaombea kura kwa wananchi, lakini pia ninawainua kwenye maombi. Nina imani wasanii wetu watapita katika nafasi zote walizoziombea.
Bila shaka ni ngumu kumtoa mtawala. Kawaida inakuwa hivyo. Mnazungumzaje kuhusiana na huyu mtawala aliyokuwepo, lakini pia unaona nafasi yake anaweza kwenda kuchukua kile kiti, kwa sababu pia mtawala naye anagombania.
Well, mpaka mtu akawa mtawala wa mahali ama kitu fulani, maana yake ile jamii imemkubali, si ndio? Ndio maana akapewa nafasi. Sasa mwisho wa siku jamii ndio inaamua inataka nini.
Mtawala amefanya nini? Kabla hajawa mtawala kuna jambo alilisema. Kabla hajawa mtawala kuna ahadi alitoa. Je, zimefikiwa? Na uthibitisho unaonekana? Kwa maana hiyo yeye Mtanzania, jamii yenyewe ndio itaamua kama mtawala aendelee ama tujaribu kwa huu tuseme awamu hii tuchague mtu mpya. Lakini tena nasema maneno tupu hayatoshi, tuangalie pia na historia ya mtu. Hapa nikimwongelea rais wangu, kashaonesha juhudi kubwa sana kwenye shirikisho na ameonekana ni mtu mchapakazi na ameonekana ni mtu ambaye anajitoa kwa moyo na neno lake likiwa hili ni hilo atalishikilia mpaka litakapotimia. So kwa Rajab sina wasiwasi na kwa wasanii wengine wote sina wasiwasi kwa sababu washapitishwa na chama, imani ipo. Kikubwa kama mtawala wako umemridhia ni wewe, kama hujamridhia basi jaribu hao wengine walioinuka kuja kugombea kwa sasa hivi.
Shukrani madam.
Shukrani pia.
Ah, bwana, watu wanataka kuonekana wakubwa kwenye mambo ya watu. Utasikia yeye ni mtu wa protocol utaambiwa.